Tanzania kama kawaida tunamchukua mnyama tatu kama kawaida. Yaani na uhakika na hilo.
Wakaona upata wapi?
Na uhakika na sababu na sasa hivi tutakuwa kwa sababu ndio kipindi kile mechi ya kwanza tuko unga, watu tumetokea nyuma kwa bao mbili. Sasa hivi tuko vizuri, nadhani itakuwaje?
Kana wako vizuri?
Ah, sio vile.
Waone au?
Wapo kawaida kwa sio vile.
Wameshinda mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Hata kushinda sio issue.
Issue ni nini?
Wamebebwa.
Kumbuka hii hapa Simba na Yanga. Anacheza nani Yanga? So Ndanda au nani? Anacheza na Yanga. Kwa hiyo na asilimia kubwa anachukua tatu safi kabisa, na haina kilongolongo la nini.
Anaongoza ligi sasa hivi mnyama.
So issue na sifa yetu sisi kumfunga yeye ndio bingwa wetu sisi.
Kwa ubingwa hamtaki tena.
Wa nini? Sina kumfunga yeye sisi hadi bingwa.
Kweli?
Wa mimi nakwambia.
Kwa malengo ya msimu Yanga ni kumfunga Simba tu.
Ah, na ndio bingwa wetu sisi.
Kwa hiyo ukishamfunga Simba unaenda wapi?
Ndio bingwa sasa. Ushakwambia bingwa sasa kuna nini tena?
Kwa hiyo bingwa wa Tanzania ni kumfunga Simba tu kwa Yanga.
Ah, ndio maana yake.
Asipokufa tatu.
Sasa kwa vipi sasa?
Yaani wewe unasema kufa tatu, mimi nasema afe tatu.
Mimi najua hizo tatu sasa, hiyo mipango ya Mungu, lakini najua tatu zipo.
Mpango Mungu vipi ndio umesema?
Ah, ndio nakwambia nakaa tatu. Sasa wewe unafosi kumbe asife tatu wewe unafosi hivyo. Mimi nishakwambia tatu. Sasa wewe unakataa.
Kwa nini mimi nataka unipe reason kwa nini mnyama, yaani unipe sababu.
Sababu si nimekwambia.
Wanakufa tatu kwa sababu moja mbili.
Sababu iko moja tu, nimekwambia kipindi kile ya kwanza niko unga. Niko unga, unajua maana unga? Yaani sijielewi lakini ikatokea nyuma kwa hizi dakika 3 4, ndio maana ya unga.
Yaani timu uwezo kusema timu iko unga, una Shishimbi, ulikuwa na Nionzi Mandani, ulikuwa na Nchimbi ndani.
Sisi kitu gani? Ah, wewe sio dirisha dogo wale.
Unasemaje ulikuwa unga?
Sisi niko unga kwa sababu wameingia watu wangapi? Waliingia watu wangapi?
So walicheza wote?
Waliingia watu wangapi? Raundi ya kwanza waliingia watu wangapi?
Ya?
Waliingia watu wangapi?
Yaani mlosajili wote walicheza.
Ah, waliingia watu wangapi? Kwanza swali kwa kweli, waliingia watu wangapi?
Wachezaji wa Yanga au wa nani?
Wa Yanga ndo maana yake.
Waliingia 11 uwanjani.
Ah, 11 vipi?
Kifupi nini?
Wageni waliingia wangapi?
Hiyo imeingiza kama tano hivi.
Eh?
Kwa imeingiza kama tano mara.
Watano timu, ndio timu yenyewe sema sasa.
Unasemaje ulikuwa unga sasa wakati kwa wachezaji wa experience player?
Ah, wewe unaelewa uelewi?
Huyu akuuliza maswali ya maana bwana, naona.
Eh? Au unataka niongee nini wewe?
Yaani mimi nataka kuniambia mlikuwaje unga yani?
Sababu ndio nakwambia sababu kwa sababu kikosi kile cha kwanza tofauti na tulivyotegemea tu.
Ulikuwaje unga yani?
Sisi tumeingiza geni jipya na Simba ambaye kashasajiliwa kwa muda mrefu miaka yote, si ndio? Sisi tumeingiza wageni hawa watano kwa mfumo.
Watano.
Bado hatujakaa vizuri, tuko unga. Tumetoka nyuma kwa bao mbili. Safari hii tuko vizuri, haina nini wala nini. Wote tuko sawa, tumeelewa, tuko vizuri.
Okay.
Ndio maana kwamba anakufa tatu kwa sababu sibahatishi.
Mnasema mlikuwa vizuri.
Japo marefa wenu.
Sawa. Mimi sio Simba.
Yeah.
Sawa, nakuuliza vizuri sasa. Nakuuliza vizuri. Mmesema mko unga, mmesema mko unga. Sasa asema mko vizuri.
Tulikuwa.
Mlikuwa sema mko vizuri, lakini mmemwaga sare 4 hapa.
Sasa sio issue.
Issue ni nini sasa?
Sare sio issue, ndio mpira hapa sare.
Kweli sare. Sare.
Acha kujibu jambo moja.
Wacha kuleta makalio.
Hapo jua kabisa, hapo jua kabisa. Hapo jua kabisa hata ndoa ina sare ujue.
Hata nini?
Hata ndoa ina sare.
Njoo hapa katikati.
Jua hata ndoa ina sare.
Au sio?
Sasa ni kwanza nikwambie, sare zile. Sare zile. Ndoa iko Jumapili.
Kwa ndoa Jumapili. Asante. Doki, tarehe 8 hapo.
Yes.
Wape salamu.
Yaani vile kama kawaida kwamba bwana tarehe 8 mimi naombea kabisa. Naombea kwamba tarehe 8, si ndio? Yanga ndio kari yao, JSM ndio bari yao. Si umeelewa? Sisi lazima tumtekataze mnyama. Mnyama lazima atulie. Unajua mnyama ameshazoea kuingiziwa mikuki, si ndio? Tutampiga mikuki mitatu, tutamchomeka mkuki wa mbele, tutamchomeka mkuki wa nyuma, afu tutamchomeka mkuki wa kwa ubavu. Kwa hiyo baada atulie tu, kwa sababu sasa haona maajabu jo.
Hiyo confidence unaitoa wapi?
Confidence we do have kwa sababu we are good right now. Wale sasa haona maajabu jo. Alafu sasa wamebebwa sana, wamebebwa jo, wamebebwa. So na uhakika kabisa hata hiyo tarehe 8, si ndio? Watabebwa. But we are strong. We are strong. Yaani tunaenda kabisa kufuta historia kwao. Hivyo tu.
Shukrani.
Baadaye ni kama hivyo bwana. Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Wape salamu, wape salamu. Jumapili mapema tuko hapa. Mimi natoa choo tu kaida yangu, sitaki kuhojiwa. Choo tu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.